Mbalimbali, basi tuendelee kutoa usaidizi kuhakikisha kwamba kila mmoja ameingia hapa salama na anatoka salama kwa ajili ya taratibu nyingine zitakazofuata. Waletea wao haya majanga na kutangulia mbele za haki ni walikuwa katika shughuli za ujenzi wa taifa, walikuwa katika majukumu yao ya kila siku, kazi walioipenda, kazi ambayo wameithamini, lakini Mungu ndiye ambaye kaamua naye kawachukua. Kwa hiyo sio muda wa kulia tena, bali ni muda wa kusherekea maisha ya ndugu zetu waliotangulia. Asanteni sana kwa utulivu ambao mnaendelea kuonyesha hapa, ndugu waombolezaji, kwa utaratibu mzuri kabisa
Kubwa ambayo imekuwa ikiendelea ni baada ya vifo vya waandishi wa habari
kutoka kwa kamati husika.
wawili, ikiwa inatimiza waandishi wa habari
Mwili unakwenda kuwekwa katika eneo za wapendwa wetu. Asante kwa kila mmoja anayeendelea kuwa pamoja nasi. Huo ni mwili wa mpendwa wetu tuliyempenda sana Abel Ngapemba, unapelekwa katika eneo la mapumziko madogo kwa ajili
Katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kama afisa habari.
wa Steven Msengi wenyewe utakwenda
Ama hakika ni majonzi makubwa kwa familia za wapendwa wetu.
pale Singida, na baada ya kutoka Singida kuagwa, utaagwa hapa kwa familia, na kutoka hapa utakwenda Singida kuagwa, na kutoka Singida kuagwa basi utakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya maziko.
Tunachoendelea kusisitiza sasa ni tuendelee kuwa na uvumilivu,
Huo ni mwili wa pili, amezaliwa mwaka 1992 kama ambavyo tumekujuza Steven Msengi, na alikuwa naye ni mfanyakazi wa serikali, akifanya kazi kama afisa habari wa wilaya.
tushike mioyo yetu. Hakika ni pigo kubwa sana, kwanza kwa wanafamilia Mlanzi ambaye mpaka umauti unamkuta. Husna Mlanzi alikuwa akihudumu katika kituo cha televisheni cha ITV akiripoti kutoka mkoani Mwanza. Daima tutaendelea kuwakumbuka wapendwa wetu hawa.
Sasa anashushwa hapa
Kikubwa waombolezaji wote tuendelee kuwa na uvumilivu, utulivu, tukihakikisha tunatoa heshima zote kwa wapendwa wetu ambao kila siku ya maisha yao katika ulimwengu huu tumekuwa nao tukishughulika nao na tukizifanya shughuli zetu kwa pamoja. Ulikuwa ni mwili wa mpendwa wetu Joali Shani ambao kwa heshima pia ya jeshi la polisi unawekwa katika meza. Baada ya mwili huo, mwili unaofuata ni wa Bwana Paulo Silanga ambaye mpaka umauti unamkuta alikuwa akihudumu katika ofisi za serikali. Ni huzuni kubwa tunaipata mbele yetu, ukizingatia yeye ametufikisha katika maeneo mbalimbali katika kuhakikisha Tekeleza majukumu yetu ya kiserikali ni ndugu yetu Paulo Silanga. Ukitazama mbao zenye misalaba katika wapendo wetu wote, unaweza ukatambua tumepoteza nguvu kazi kubwa sana ya taifa hili. Fanya kazi na kituo cha City FM ikiwa ni kituo cha halmashauri ya jiji la Mwanza. Ama hakika Anthony Chua tutakukumbuka pia. Ni wakati kufunuliwa, na sisi tutapita mbele ya majeneza hayo kwa kuaga wapendo wetu kwa njia ya picha.